This without missing my words. I want to urge the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Omulebe ino wakati alikuja hapa Nzoia alitueleza kwa kinaka na kwa kinaka upaka kwamba wakulima rai akiingia siku 50 au 100, wakulima wa Nzoia watakuwa tumelipa pesa yetu ya miwa. Nataka niulize watu wengi hata hivi sasa mahali tulipo, watu wengi wanataka wapeleke watoto shule, wachawapeleka manake wanangojea mambo yao malipo ya Nzoia ama namna gani? Kwa hivyo nataka niulize serikali ya tukufu ya Kenya kwamba when you are the president of the Republic of Kenya, ni lazima you are the symbol of this country. Lazima kile kitu tunasema lazima utekeleze, ama namna gani? Kwa hiyo nataka leo niulize Mheshimiwa Ruto mahali ulipo kwamba ulituambia sisi wakulima wa Nzoia tutapewa pesa yetu. Nataka niseme kwamba sisi kama wakulima wa Bungoma County, ifikapo siku 30 kama hajalipwa, tunataka kufanya maandamano kubwa Bungoma County ili tupate pesa yetu, ama namna gani? Nenya mure mkhambunge khukhole maandamano ili khunyola chisilingi chefwe. So khwenya serikali ibe bandu ba Bungoma tawe. Hata ngene khwikhale khuri kuna watu wengi hawana namna. Namwe ndakhe bandu befwe hawana namna watoto wataenda shule. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tunataka serikali ikisema kitu itekeleze. Serikali ilikuwa inatueleza kwamba hakuna pesa Kenya hii. Lakini nimeona juzi wale wachezaji wale ambao walicheza kandanda Kenya mzima, kila mtu alikuwa anapata 1 million shillings. Kumaanisha kwamba serikali iko na nini? Pesa. Kwa hivyo hatutaki tutanganye kwamba hatuna pesa katika Jamhuri ya Kenya.